Ni nyembamba iendayo uzimani, ukibeba mizigo utakwama mlangoni. Pendwa, jitakase upitie njia hiyo, maana ni nyembamba iendayo uzimani. Njia ni nyembamba iendayo uzimani, ukibeba mizigo utakwama mlangoni. Mpendwa, jitakase upitie njia.
Haya, Chris, haya mjibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Pastor Walter, hapo uko na mwanafunzi mzuri sana wa kutaka kujua. Huyo ni mwanafunzi mzuri sana.
Naitwa Peter. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumwongezea ndugu yangu Elias. Nataka kumwongezea ndugu yangu Elias. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nilisoma lakini nikashindwa na school fees kukomboa zile certificate. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya kuwa nimekuja mtaani nikafanya kazi, nikawa na uwezo wa kwenda kuchukua zile certificate. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipolisikia neno, hata leo sijawahi rudi na sitarudi, maana hazinifai. Bwana Yesu asifiwe. Alafu lingine ni kama kushauriana ama kuna hali ambayo ilikuwa imenipata hapo nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi wanafikiria kula ile udongo ile wanawake wanakula. Bwana Yesu asifiwe. Ile inaitwa udongo laye, inapatikana kwa vipande vya sukuma na tomato. Bwana Yesu asifiwe. Na hii kitu nitasema mpaka Yesu arudi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa na hiyo hali ya kwamba si udongo laya tu, hata ile hii mchwa ama kuna ile dams kule mashambani kwenye vichuguu ama mashambani, kuna zile jamii ya Waduruma wanasema mitara. Kuna mahali kuna mawe yakiguswaguswa na maji, yani hata nikiwa sijui, lakini harufu inanidirect iko mahali. Bwana Yesu asifiwe. Na nikifika iko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile kitu wengine wanasema ati ni kwa sababu mwanamke huwa ana mimba sijui nini. Mimi hiyo mimba nilitoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni. Kuna mtumishi mmoja alikuja akahubiri katika kitabu cha Mwanzo 3. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 3:14. Hebu nisomeeni hapo.
Mwanzo 3 mstari wa 14. Ndiko ninasema, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umemfanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko wayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na kwa mavumbi utakula siku zote.
Tosha hapo. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi. Kwa hivyo udongo ulaya ni mavumbi, si mavumbi? Mimi nikajua ni pepo, na nilipotambua hata sikuombewa, hiyo hamu ikaisha. Sasa nikiona natema mate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mama, usijifariji ukasema nina mimba, una pepo na ni nyoka. Nyoka inamaanisha nini? Shetani. Kwa hivyo wewe hutaingia mbinguni kwa kula tu udongo. Barikiwe na Bwana.
Haya, haya. Hapa. O, Christmas. Ni nani alikuwa anajibu? Haya, hala ni wache ajibu. Mjibu yule mpendwa kwa Christmas. Kweli. Nafikiri Disemba imekaribia.
Bwana Yesu asifiwe. Basi Christmas iko karibu na tusomewe kwenye maandiko Yeremia 52. Yeremia 52:31.
Yeremia 52 mstari wa
31.
31. Ndiko linasema, hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12, siku ya 25 ya mwezi Evil-Merodaki mfalme wa Babeli. Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamuinua kichwa chake Yoakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukisherehekea Christmas unasherehekea sikukuu ya mfungwa ambaye alitolewa gerezani wakati na mfalme wa Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni hivyo.
Hiyo ni miungu ya Kirumi kwa kifupi. Hakuna kitu kinaitwa Christmas kwenye Biblia. Hakuna kitu kinaitwa Good Friday kwenye Biblia. Hakuna kitu kinaitwa Easter Monday kwenye Biblia. Zitoroke.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko na swali tena hapo kwa Christmas. Kimfano umetoka huku unaenda nyumbani kuhubiri Injili. Sasa unajua Christmas si mpango wa Mungu. Sasa tuseme kimfano ile Christmas imefika kama uko huko. Sasa pale wanapochinja, yani pale sasa pale nyumbani kwenu, je, unaposhiriki kile chakula una support ile Christmas ama ni vipi?
Jipe shughuli.
Kwa hiyo siku ni ufunge kwanza, funga kabisa.
Imetosha. Kwanza waambie hata niko kwenye mfungo, nitafungua kesho asubuhi. Si ushajipa shughuli tayari? Basi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kumwongezea hapo kwa sikukuu. Amosi 5:21 20 inasema, ngoja nianzie 21. Mimi nazichukia sikukuu zenu na nazidharau, nami sitapendezwa na matukano yenu ya dini. Kwa hivyo sikukuu ni ya dini na dini si ya Mungu. Ni hayo, mbarikiwe.
Basi. Sikukuu zatokana na dini na dini nazo hazitokani na Mungu. Kwa hivyo story imeishia hapo. Patie huyu. Hapo. Ngoja.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha tujibu yule mpendwa pale kwa ajili ya Christmas. Andiko linasema hivi: mwezi wa sita, yani ujumbe ambao malaika alitumwa na Bwana kuleta kwa Mariamu. Mwezi wa sita malaika wa Bwana akaleta ujumbe kwa Mariamu ya kwamba atapokea mimba na kuzaa mtoto wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Sasa fanya mahesabu, mtoto huwa anabebwa tumboni mwa mama yake miezi 12. Miezi 9. Pole, miezi 9. Sasa kutoka mwezi wa sita mpaka mwezi wa 12 ambao unasema ni Christmas, hiyo ni miezi ngapi? Je, huyo mtoto amekamilika tumboni mwa mama yake? Hii tarehe 24 mwezi wa 12 imeandikwa wapi kwa Biblia? Fanya hayo mahesabu alafu ujipe jibu mwenyewe, alafu ujue kama ilitoka kwa Mungu au kwa shetani. Mbarikiwe.
Chap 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 chap. Faster faster. Haraka haraka.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Mi nataka kuzungumzia kuhusu hii mambo na elimu. Jambo la kwanza, mtoto anapokuwa shuleni anaambiwa atie bidii, asome, afaulu ili akuwe na maisha bora kule mbeleni, si ndio? Anasoma, anafanikiwa, halafu anapata vile vyeti. Akimaliza shule ama akimaliza zile kozi atakazofanya, anakwenda kutafuta kazi. Akifika kule kazini, jambo la kwanza anaitishwa makaratasi, na katika kuitishwa makaratasi kuna jambo lingine analoulizwa ambalo jambo lenyewe ni experience. Kama unaulizwa experience, hii experience utakuwa umeipata wapi na ndio nimetoka shuleni? Je, hii mi elimu yangu, hizo pesa zote nimelipa shuleni zinanisaidiaje? Baada ya nimesoma kweli, nimefaulu, makaratasi ninayo, lakini shida imefika ninapotaka ile kazi wananiuliza experience. Hii experience nimeipata wapi? Kazi nimeifanyia nani ndio waweze kunipatia kazi kwa sababu niko na experience?
Mungu awabariki.
Kweli.
Katika kitabu cha Isaya 1:14. Hizo ni sikukuu zilizoamriwa, haziko kwenye maandiko. Kwa hivyo hata mkisoma mtaiona hiyo imeandikwa ni sikukuu zilizoamriwa na Mungu hapendi tushiriki sikukuu hizo.
Soma Isaya 1:14 hadi 15.
1:14 hadi 15.
Soma.
Kitabu cha Isaya 1:14 na 15. Nasema, sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamuliwa, nafsi yangu yasichukia mambo hayo, yanilemea, nimechoka kuyachukua. 15. Nanyi mkunjwapo mikono yenu, nitaficha macho yangu msiwaone. Naam, muombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu.
Tosha. Nafikiri sasa tuko sawa. Haya, huyu mama na awe wa mwisho basi.
Bwana asifiwe. Mimi kitu kile kunasema, mimi niko nikenyewe na maono. Kitu kinaweza fanyika mahali, lakini Mungu anahakikisha amenionyesha, lakini anionyeshi direct. Sasa ingine nabusa, nikibusa hiyo kitu kama sisemi, napata hiyo kitu kimetendeka. Na kimetendeka, kama ni kibaya kimetendeka. Lakini nikikemea na kinapita na kuja kuambiwa fulani fulani ama kitu fulani kimefanyika. Kama usiku wa leo wa kuamkia leo, nililala late nikachelewa kuamka saa 9 ama saa 10 kuomba. Mungu akanionyesha kwa ndoto. Nilikuwa mahali naandika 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 na chama gap hapo gap katikati hivi, naandika hapa namaliza na naruka naacha gap. Alafu nikasikia Roho wa Mungu ikiniambia, mbona unapenda kuacha hii gap katikati? Shunge ungeandika soto umalize ufunike mpaka chini. Kumbe vile sasa nikakuja juu hivi, nikaamuka, nikasikia jirani anateta vile nimeanza kuomba. Kumbe hiyo gapu nilikuwa natakiwa niombe. Vile nilianza kuomba, lakini si kumsikia hiyo nini kuteta kwake. Nilifunika masikio nikazidi kuomba, nikaomba nikaomba mpaka nikamaliza. Sasa vile nimaliza, akaniambia sitaki maombi yangu hapa. Hiyo maombi yananiuti, enda kanisani ukaombea huko, maombi unakemea nini? Nyinyi ndio mna mapepo. Akamwambia sawa, kama mimi ni mapepo sawa. Sasa nataka kujua vile Mungu ananionyesha hii ndoto. Inatakiwa ni muombe tena au akionyesha direct kwa hiyo maono, kwa sababu nikionyeshwa ndoto nikinyamaza napata mambo yameharibika mahali fulani, naambiwa oh, kuna kitu kilitendeka sijui nini, mambo yameharibika. Sasa nataka mnisaidie hapo. Ninaomba Mungu anionyeshe au akinionyesha direct.
Unamuelewa nyinyi? Eh? Akuoneshe direct vipi sasa?
Yaani nikionyesha
Amekuonesha jambo, ukikosa kuomba limetokea. Sasa wataka nini ingine?
Kama wakati ule Pastor Walter wawekwa ndani, nilionyeshwa mahali tunaabudia, moto ukiwaka, moto yenyewe iliwaka, wakawekwa ndani. Na siku nyingine nikaonyeshwa ameanguka akiwa njiani, amelala hivi. Nikipita miguu iko kwa njia yeni hivi, alafu yeye ameanguka hivi. Nikaonyeshwa, hii ni nini sasa? Nimeonyeshwa mtumishi ameanguka njiani. Nikashindwa kutafsiri hiyo ndoto.
Nikanyamaza hivyo tu.
Mimi natafuta swali lakini silipati.
Bwana asifiwe. Wacha nimsaidie kidogo. Huenda ukaota ndoto na jonzi zinatoka kwa Mungu, lakini ukose kuwa na ufunuo. Lakini baada ya kushiriki na wengine, waambie yale umepitia usiku ama saa zile Mungu atakutumia, huenda kuna mmoja atainuliwa akupe tafsiri. Kwa hivyo uko na majibu. Kila nataka ni kuhimiza ni kwamba usijaribu kuignore. Sawa? Ukionyeshwa kwa ndoto, ukiletewa kwa jonzi, jua ni ujumbe ambao umetumwana kwako, uwape wale watu. Na tena ni tahadhari kwa wale ambao umeonyeshwa direct. Ujue ukipata ujumbe wao lazima uwaambie. Mungu atubariki.
Yaani unataka kuambiwa ni vizuri kushirikisha wengine ama wahusika. Tuko pamoja? Washirikishe. Labda kuna mtu atapata ufunuo na kutatokea jibu, ama sivyo? Tusimame kwa miguu yetu. Tunaenda mbele za Bwana. Tafakari wema wa Bwana. Una nafasi ya kumwomba yeye kile unachohitaji yeye akufanyie, hata baada ya kulisikiliza neno la leo. Yamkini una jambo moja limeumbika ndani yako na umeliona ni hitaji, unastahili kumwomba Bwana. Nafasi hii tunaenda kuchukua ya kuomba ni yako wewe, uitumie ili Bwana akakusaidie, ili Bwana akakupiganie. Tumeinulie Bwana mikono yetu. Stahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana,
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
siwezi bila wewe, Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
wewe ndiwe Baba.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Uko mahali pale unataka kuunganishwa na Yesu, unataka kumpatia Yesu maisha yako upya, njoo mbele tuombe pamoja. Unastahili kuinuliwa, unastahili Baba, unastahili kuinuliwa. Angalia, Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
unataka kumuona Bwana katika njia nyingine. Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
tunataka mwanzo mpya na Yesu. Songa mbele, songa mbele. Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
tumuinulie Bwana mikono yetu. Yeye ni mwaminifu, anatupenda, ametupa nafasi nyingine tena. Baba, ninaomba kuabudiwa, unastahili.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu,
Baba, bila wewe tunakuita Baba.
Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Bwana wa mabwana.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Oh Baba, fungua moyo wako. Wewe ndiwe Baba, nisaidie Baba.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Zungumza na moyo wako, sema na maisha yako, zungumza na Yesu. Kipindi hichi ni cha pekee. Bwana wa uzima,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili,
fungua kinywa chako sasa, uanze kumwambia Bwana yale maneno.
unastahili,
Siwezi bila wewe.
unastahili,
Oh Baba, oh Baba, tusaidie Baba.
unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Ila Bwana Yesu.
unastahili,
Sema na Bwana, sema na Bwana. Zungumza na Yesu, zungumza na Bwana.
unastahili kuabudiwa, unastahili,
Bwana wangu Yesu, nisaidie Baba, nisaidie Yesu, nisaidie Mungu wangu.
unastahili,
Mateso ni mengi Baba.
kuabudiwa, unastahili,
Bwana wetu Yesu,
unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili,
kuna kama wewe. Zungumza na Bwana kanisa, sema na Bwana kanisa.
unastahili kuabudiwa, unastahili,
Bwana wa mabwana, sema na Bwana, sema na Bwana.
unastahili unastahili ewe,
Yes Lord, you deserve the honor and the glory of my Father.
unastahili.
Hakuna kama wewe Mfalme, kuna mwenye uwezo kama wako.
Unastahili
Unaweza Baba yangu, tunakukimbilia Baba, tunakuita Yesu, tunakuita Mfalme wa majeshi. Sema na maisha yetu Baba, maana wewe peke yake ndiye tumaini. Oh Baba, hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila msaada wako. Oh Jesus, fanya jambo Baba, fanya jambo juu ya maisha ya watoto wao. Say yes Lord, wewe ni Bwana. Yes Father. Oh Baba, tukiwa katika hali hiyo ya kufunga macho yetu mbele zake na kuomba, chukua nafasi hii utulie, tuombe pamoja, tuombe pamoja. Tuko kati ya hali hii ya maombi. Yesu anatupenda. Yesu anakujali.
Yesu amekuchagua. Yesu ameona akutoe mbali. Tulia tu. Tulia sasa. Oh Baba. Oh Yesu. Rudia nyuma yangu maneno haya. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, naja kwako jioni leo. Bwana Yesu, naja kwako jioni ya leo. Baba, nimepungukiwa. Nimepungukiwa mimi na nguvu za Roho Mtakatifu. Baba, nimeishiwa. Nateseka Baba. Maombi yamekuwa magumu. Sina upenyo. Maana Roho umeniondokea. Yesu, nakuomba unisamehe. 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 Roho Mtakatifu, chukua nafasi na kuruhusu. Ingia rohoni mwangu. Ingia ndani mwangu. Ingia maishani mwangu. Sitaki kung'ang'ana tena. Sitaki kung'ang'ana tena na maombi. Naitisha upenyo. Naitisha breakthrough. Shetani umeninyanyasa. Shetani umeninyanyasa. Lakini leo ninakupinga, ninakukataa, ninakufukuza katika Baba. Unajua maisha ya watoto hawa, unaziona nafsi zao, unaziangalia roho zao. Ni nani atakaye warehemu kama sio wewe? Nani mwingine Baba atakayewatetea kama sio wewe? Nani mwingine Baba atawahurumia kama sio wewe? Ni nani mwingine atakayewapigania kama sio wewe? Baba, ninawaitania kwako sasa. Ninawaitania kwako sasa. Shetani amewadhulumu, Shetani amewanyanyasa, Ibilisi amewahangaisha, Ibilisi amewagandamiza, Shetani amewatesa. Baba, kazi za shetani leo ninasema ni mwisho, ninasema ni mwisho leo, nasema ni mwisho. Wewe joka la zamani, wewe ibilisi la zamani, nasema achilia maisha yao, achilia maisha yao, achilia roho zao, achilia sasa, achilia sasa, achilia sasa. Toka, nimesema toka, nimesema toka. Toka. Hauna uwezo tena, hauna nguvu tena, hauna mamlaka tena. Sasa nakutesa vile umewatesa, na mimi leo nakutesa, nakutesa joka, nakutesa pepo, nakutesa shetani. Kwa nini unawadhulumu? Mbona unawahangaisha hivi? Mbona unawatesa? Kwa nini unamtesa huyu mama? Kwa nini unahangaisha huyu mzee? Kwa nini unamtesa? Kazi yako imefika mwisho. Chukua virago vyako, chukua mizigo yako, chukua mateso yako, chukua mateso yako, chukua vituko vyako. Nimesema chukua, nasema chukua hivi vituko, nasema chukua, chukua, toa hiyo vituko, toa. Nimesema toa, nimesema toa, toa mipango yako, toa kazi yako, toa kazi zako, toa. Nimesema toa, toa haraka, toa haraka, toa haraka. Hauna nafasi, hauna ruhusa ya kuendelea kukaa ndani yake. Hautamdhulumu, hautamhangaisha. Sasa nimekukamata, nimekukamata, nimekukamata kwa jina la Yesu. Na kutesa, na kuhangaisha, na kudhulumu, kuumiza na kung'oa katika. Nasema toka, nasema toka, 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 toka. Kazi yako imefika mwisho, mipango yako imefika mwisho, njama zako zimefika mwisho, hila zako zimefika mwisho. Tumekutambua, tumekutambua, tumekutambua. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Nimekushika mateka, nimekushika mateka. Nasema hangaika, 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 hangaika kwa moto, hangaika kwa moto. Ninakuchapa, nakuchapa, nakuchapa, nakutandika, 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 nakuchapa kwa jina la Yesu, kwa jina, kwa jina la Yesu. Toka, achilia, achilia, achilia maisha yake, achilia, achilia roho yake, achilia. Nimesema achilia, achilia, achilia. Hauna uwezo tena, hauna mamlaka Baba. Hii kazi ya shetani Baba, huu mpango wa joka sasa ninautesa, ninautesa, ninautesa na udhulumu na uhangaisha katika mfalme wa majeshi. Tazama mateso haya, tazama mahangaiko haya, tazama kilio hiki Baba. Oh Yesu, huyu binti nani atakayemtetea Bwana? Yesu, usiposimama leo, oh Baba, shetani atajiinulia utukufu. Yesu, usipojidhihirisha leo, shetani atajiinulia utukufu juu yake. Baba, ninakataa. Oh Yesu, nakataa, ninakataa, nakataa. Shetani toka, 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 toka. Ndio huyo, ndio huyo amekamatwa, huyo amekamatwa, amekamatwa. Ndio huyo anaondoka, anatoka, anaenda huyo, anaenda, ameshikwa mateka, anahangaika huyo, anahangaika kwa moto. Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, anaenda, anaenda, anaenda. Tunamng'oa, tunang'oa, tunamng'oa, tunang'oa. Haya, haya, anaenda, anaenda, anaenda. Huyo, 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 huyo anaenda. Tunang'oa, twamng'oa, tunafukuza, tunamng'oa, tunamng'oa katika, sema bye bye, bye bye, bye bye, bye bye. Toka, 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 toka. Baba mtetee, Yesu mpiganie, Yesu mtetee, Yesu mtetee. Shetani ana uwezo tena. Baba umejidhihirisha, Baba umejidhihirisha, ngome zimeanguka, ushirika wa shetani umeanguka, njama zao zimeanguka. Yesu umejidhihirisha, wameshindwa na njama zao zimeshindwa, magonjwa yao yameenda. Baba twasema ni asante, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Hakuna Mungu mwingine,
Aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe,
hakuna baba mwingine,
aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe,
wewe Baba umetosha.
hakuna kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Wewe Baba, hiyo nyumba naitetea kwa jina la Yesu. Hiyo nyumba Baba ifunguliwe, hiyo nyumba Baba ipiganiwe vita, hiyo nyumba Baba ikombolewe, hiyo nyumba Baba iokolewe, hiyo nyumba Baba ipate ushindi. Shetani umeshindwa, na kazi zako zimeshindwa, na njama zako zimeshindwa katika jina la Yesu. Baba, umetenda mema, umetenda makubwa, umejidhihirisha Baba, umetetea Yesu. Tunakushukuru, tunasema ni asante. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Ni kwa jina la Yesu wamefunguliwa. Amina. Patia Yesu sadaka ya makofi tunaporudi kuketi kidogo. Bwana, nimetambua unanipenda.
Bwana, nimetambua unanipenda.
Baba, nimetambua unanipenda.
Pokuwa Migandini. Ni yupi yule dada ambaye alikuwa underground? Haya, mlete huku ndani. Lete atuambie amefuatwa na nani. Hebu hicho kipaza sauti mpate. Umefuatwa na nani dada? Nani anakufuata hapa? Hapa hajui ni zoni mbaya. Hebu tuambie nani amekufuata hapa. Maana tunataka kudili na yeye sasa hivi kwa jina la Yesu. Hapa. Waangalie wale. Sema. Kwa hivyo ni dili na yeye moja kwa moja. Kaa chonjo, nani yuko mlangoni? Njoo, njoo. Njoo hapa. Lete hapa. Lete tu hapa. Baba wa uzima, katika jina la Yesu, kazi za ibilisi leo ni mwisho. Nimesema ni mwisho. Mwisho. Nasema ni mwisho. Kwa jina la Yesu tumekukamata. Moto uko juu yako. Chomeka, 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 chomeka. Ishiwa na nguvu. Surrender now. Ishiwa na nguvu. Tumekatakata mikono yako. Tumeikatakata kwa jina la Yesu. Twaikata kwa jina la Yesu. Vunjika shingo. Surrender now. Surrender. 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 Ishiwa uwezo. Ishiwa na nguvu. Ishiwa na nguvu kwa jina la Yesu. Ishiwa na nguvu. Hauna uwezo. Ishiwa na nguvu kwa jina la Yesu. Bow down your kingdom in Jesus name. Bow down your kingdom. Hauna uwezo. Haraka. Mamlaka yako yamefika mwisho. Nguvu zako leo zimesetwa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mpango wako wote ni mateka kwa jina la Yesu. Ishiwa na mamlaka, ishiwa na uwezo, ishiwa na nguvu kwa jina la Yesu. Toka ndani yake. Hangaika kwa jina la Yesu. Roho ya nyoka. Roho ya nyoka. Roho ya nyoka. Sasa tumekukamata kwa jina la Yesu. Tunakukatakata kwa mapanga ya moto kwa jina la Yesu. Tunakatakata, tunakukatakata kwa jina la Yesu. Kwa moto wa Roho Mtakatifu tunakuchoma moto kwa jina la Yesu. Achilia mateso ya moto juu yake kwa jina la Yesu. Sema fire, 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 sema fire. Fire on you. Fire. Chomeka. Achilia yeye, achilieni sasa yeye. Kazi yake imeisha, hana uwezo tena. Baba, tumewakamata mateka wote. Haya, surrender now. Chukua mizigo yako, chukua mizigo yako, chukua mizigo, chukua mizigo yote. Toa, toa hiyo kazi yako, toa yote, toa, toa, toa yote, toa kazi yako, toa. Tunakatakata hiyo mikono, tunaikatakata hiyo mikono, tunakatakata mikono, tunaikatakata kwa jina la Yesu. Tunakatakata mikono kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tuachilia mateso ya moto kwa jina la Yesu. Sema fire on you, fire on you, fire, fire on you now, fire. Ongeza fire, ongeza fire, ongeza fire, ongeza fire, ongeza fire, ongeza fire. Fire ndio hiyo. 7 times, 7 times kwa jina la Yesu. Chomeka, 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 teketea, teketea, ingia kuzimu, chomeka, ishiwa na uwezo, ishiwa na nguvu, ishiwa na nguvu, ishiwa na nguvu, ishiwa na uwezo, ishiwa na nguvu. Hauna uwezo, hauna nguvu, ishiwa na nguvu. Nimesema ishiwa na nguvu, ishiwa na nguvu, hauna mamlaka, ishiwa na nguvu, ishiwa kabisa, ishiwa kuzimu, ingia kuzimu, teremka, shuka kuzimu, shuka, shuka kuzimu. Nimesema shuka kuzimu, shuka, teremka, shuka kuzimu. Nimesema shuka kuzimu, shuka kuzimu, shuka huko, teremka, teremka kuzimu, shuka huko, shuka kuzimu, shuka, shuka kuzimu, shuka kuzimu, shuka huko, teremka kuzimu. Hauna uwezo. Nguvu zako zote tumezivunja vunja na makao yako tumeyavunja vunja, yote tumeyaharibu. Hautamhangaisha tena. Mipango yako leo tunaingoa, tunakung'oa, tunakung'oa, takung'oa, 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 Tunakong'oa. Tunakong'oa by fire. Fire on you. Fire. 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 Fire on you. Moto ndio hiyo. Kwa jina la Yesu. Chomeka. Teketea na uingie kuzimu. Teremka huko na ufungwe kuzimu. Hauna uwezo tena juu ya maisha yake. Umeishiwa na uwezo, umeishiwa na nguvu. Teremka kuzimu na ufungwe huko kwa jina la Yesu. Baba, tunamtakasa. Baba, tunamfungua. Mashetani hamuna uwezo tena juu ya maisha yake. Ngome zenu zimechomeka. Uwezo wenu tumevunja vunja, na kazi zenu tumezibomoa kwa nyundo. Kwa nyundo tunavunja vunja, tunakuvunja miguu, tunavunja kiuno yako, tutakuvunja hata shingo. Bomoa hiyo shingo, twaibomoa, tunaibomoa shingo, tunavunja shingo, twavunja shingo, tunavunja shingo. Vunja hiyo shingo, vunja, vunja, vunja katika jina la Yesu. Baba, makusudi yote ya giza kinyume cha maisha yake leo tumeyafikisha mwisho. Maagano yote aliyofanya na kuzimu na maejenti wa ibilisi leo tunayatia, tunayamiminia damu ya Yesu, tunayamiminia damu ya Yesu, tunayamiminia damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sema blood of Jesus, sema damu, sema damu ya Yesu, damu ya Yesu ndio hiyo, damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu, sema damu ya Yesu, sema damu ya Yesu, ndio hiyo damu, damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Surrender. Bow down your kingdom. Shusha mamlaka yako chini. Shusha. Shusha mamlaka yako chini. Shusha mamlaka yako. Teremsha mamlaka yako kuzimu. Shusha yote. Shusha, shusha chini, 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 chini. Nimesema haraka, chini. Chini, hauna mamlaka. Shuka. Teremka. Nimesema teremka. Teremka chini. Haraka. Haraka. Yes, bow down your kingdom. Yes. Namna hiyo. Surrender now. Surrender. Nimesema surrender. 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 Toa hiyo vitu yako, toa yote. Hiyo maagano mlimulisha yote. Sasa tunayang'oa. Ndani ya tumbo tunayang'oa. Ndani ya tumbo tunang'oa. Tunayang'oa. Tunang'oa. Tunayang'oa. Tunayang'oa. Tunang'oa. Tunang'oa. Sema by fire. Fire. Sema by fire.
Mackenzie wewe. Mbwa kabisa. Takuwa. Takuwa Mackenzie.
Haya, huwa. Niko hapa, huwa nione. Huwa. Haya, niko hapa, huwa.
Nimekuja hapa nilikuwa nataka kumaliza ghasia hii.
Si unimalize.
Umbwa nitakuwa wapi tena?
Si uwe.
Unashindana na nani wewe?
Si uwe, si niko hapa. Uwe. Si uwe tuone. Huwa.
Takuwa Mackenzie wewe.
Haya, huwa, huwa, huwa.
Waenda kufungwa huko.
Huwa.
Utaenda kuwekwa ndani milele. Hautoki.
Mwajiringa na magereza.
Mackenzie.
Mwajiringa na magereza. Mwajiringa na magereza.
Mackenzie.
Muliweka magereza ili mtese watu wa Mungu. Si ndio hiyo? Leo hayo magereza yote, hayo magereza yote tunayawasha moto. Tunayawasha moto. Tunayawasha moto. Tunawasha moto. Tunawasha moto. Tunayawasha moto. Tunawasha moto kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sio na uwezo, sio na nguvu, sio na mamlaka. Ngome zako zimebomoka. Uwezo wako umefika mwisho. Sasa toka ndani yake. Ingia kuzimu. Sema Siue.
Takuwa. Ni hatari sana.
Sasa saa yote ni utaua na uue. Siue tuone.
Mackenzie.
Siue.
Nimekuja hapa. Wewe ukajifanya unajua, si ndio? Sasa wewe jinga wewe unaitikia nini umbwa wewe? Umbwa Mackenzie, umbwa.
Na wewe.
Umbwa Mackenzie.
Na wewe.
Tutakuwa round Tutakuwa.
Na wewe. Na wewe.
Tutakuwa. Unataka kushindana na haya?
Fanya haraka kuniua.
Yes.
Nimekupatia dakika 5.
Ndani. Koti haitakutambua.
Nimekwambia ninakupatia 5 minutes.
Yes.
Uniue.
Wacha kunipigia kelele. Mimi ndio mkubwa hapa. Shenzi.
Dakika 5.
Unajifanya fanya. Wewe. Wewe.
Dakika 5 usiponiua na kuua.
Mimi ndio nakumaliza.
Nimekwambia 5 minutes.
Niko na power. Niko na power.
Dakika ni 5.
Stop.
Toa zako.
Haya, dakika ni 5.
Gasia. Toa paa zako. Umbwa hii.
Nimekuambia dakika ni 5. 5 minutes.
Toa hao wenzangu hapa.
Usiponiua.
Toa. Nimekutumia agent mbele.
Leo nakuua.
Mimi nzima hata hujaona. Kama una macho bora uone. Gasia hii.
Sasa wewe na huyo agent wako sema umekamatwa.
Nikumbavi.
Si wewe ndio umemtuma? Haya, sasa mbona umekamatwa?
Takuwa.
Mbona umekamatwa?
Mackenzie. Unafundisha watu kitu gani?
Mbona umekamatwa?
We, msidanganywe na Mackenzie. Elimu ni mpango wake. Yeye mwenyewe anachekea ghasia.
Mpango wa nani?
Ni wao. Mama unataka kujua? Nitawachukua siku moja niwapeleke penye.
Ah, tuambie.
Tuwapeleka.
Uwezi?
Zanzibar nimefungua.
Ah, hiyo Zanzibar natuma bomu la moto. Kwa jina la Yesu.
Mackenzie.
Natuma bomu la moto.
Wewe hapa uko na shirika ngapi?
Nimekuambia dakika ni 5 zikiisha.
Uko na shirika ngapi hapa ndani?
Yeah.
Uko na shirika ngapi?
Kwa nini unataka kujua hesabu yao?
Nimekamata mpaka mapasta.
Unataka kuwapeleka wapi?
Umbwa.
Umekamata mpaka mapasta.
Unahubiri injili gani mbovu?
Ehe.
Jiunge na wenzako ni kujazia kanisa.
Ah. Umefeli wewe. Umefeli wewe. Hapo ndio ulikuwa umetega. Basi siku zote ujanja wote ulikuwa umetega hapo tu.
Mackenzie.
Ah. Nilidhani una lamana kumbe ndilo. Ah.
Takamata Pastor Timo.
Umefeli wewe. Baba wa uzima.
Wacha mdomo. Hakuna baba mwingine kuliko mimi.
Sasa ninaua ala.
Mackenzie wewe.
Baba tunaua ala.
Sema ala.
Kwa jina la Yesu. Tunapelekea kifo Ala na Muhammad wakufe. Kwa jina la Yesu.
Mackenzie.
Sasa naitisha kisu.
Mackenzie.
Ninachinja ala. Namchinja ala. Tunachinja ala. Tunachinja ala. Tunachinja ala. Ala tunachinja ala. Tunachinja ala. Tumechinja ala. Ala tunamchinja. Tunachinja ala. Ndio huyo anakatwa shingo. Anakatwa shingo ala. Shingo anakatwa huyo. Shingo inakatika. Chinja ala. Chinja, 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 chinja. Chinja, chinja. Chinja ala. Chinja ala. Chinja. Chinja kabisa. Chinja. Kata shingo kabisa. Ala amekatwa shingo kwa jina la Yesu. Achilieni yeye. Ala amekatwa shingo. Anamwaga damu kuzimu. Ala amekatwa shingo. Zanzibar imeona damu ya Ala imekatika kwa jina la Yesu. Baba, nimeua Ala, maana nilimpa dakika 5 aniue akashindwa. Sasa nimemuua kwa jina la Yesu. 5 minutes zake ziliisha. Ala amekatwa shingo. Anakufia. Unaona anakufa, anakufa. Huyu anakufia kuzimu. Huyu Ala anaenda. Ala anakufa huyo. Ala anakufa. Ala anakufa.
Bye bye.
Oh, die.
Bye bye.
I say die.
Bye bye.
Ala die. Ala amenyoosha miguu. Ala amenyoosha miguu kuzimu. Kwa jina la Yesu.
Amina.
Baba, binti huyo amewekwa huru kuanzia leo kwa jina la Yesu. Patia Yesu sifa na shukrani. Haya, twende sifa. Cha kutumaini sina
Ila damu yake Bwana.
Sina wema.
Mlangoni.